Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ametetea kuteuliwa tena kwa mawaziri sita katika baraza la mawaziri. Akiwahutubia waumini katika kanisa la PCEA Kayole Parish katika kaunti ya Nairobi, naibu wa rais alitoa wito kwa Wakenya kuwa na imani katika uwezo wa serikali ya Rais William Ruto wa kukabiliana na changamoto zinazolikumba taifa hili. Huyu hapa Joseph Wahungu na kina cha taarifa hiyo.
Huku mjadala ukizidi kuchacha nchini kuhusu kuteuliwa kwa sehemu ya baraza jipya la mawaziri, naibu rais Rigathi Gachagua amejitokeza kuwatetea mawaziri 11 walioteuliwa na rais. Gachagua amepuuzilia mbali minong'ono inayoendelea kuhusu kuteuliwa tena kwa mawaziri sita wa awali katika baraza jipya la mawaziri, akielezea matumaini makubwa kuwa sita hao wataidhinishwa na bunge.
Sisi mumeambia tuangalie mawe, tuchonge kwanza kwa kware, tujenge naye. Hata nyinyi ikifika uchaguzi mchonge mawe kwanza.
Wakati tunaweka hawa ministers kwa ratili, lazima tuangalie wenye hawana kiburi, wenye wanakuja kuserve wananchi.
Wakati huo huo, naibu wa rais mara nyingine ametoa wito kwa vijana kusitisha maandamano.
Ninamuomba tafadhali, msikubali tena kurudi kwa barabara, kwa sababu watu wenye nia mbaya wamehijack ile kitu yenu ilikuwa mzuri, kuanza wizi na kuharibu mali.
Naibu rais ambaye alikuwa amehudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la PCEA Kayole jijini Nairobi aliwataka Wakenya kuwa na imani na serikali hasa inapokabiliana na changamoto za kiuchumi na kisiasa.
Tuko na matatizo hapa na pale ya kiuchumi, ya siasa yetu, ya vile tunaendesha mambo, lakini tuko na matumaini. And I would like to give hope to the people of Kenya ya kwamba haya mashida zote na matatizo, iko matumaini mbele, tutatatua.
Pia amewashauri Wakenya kuwachagua viongozi thabiti wenye uwezo wa kushughulikia matakwa yao ipasavyo, kuunganisha nchi na kutoa suluhu kwa changamoto zinazowakabili. Gachagua aliandamana na wabunge Benjamin Gathiru, Mejja Donk wa Embakasi ya Kati, James Gakuya wa Embakasi Kaskazini, Jane Kihara wa Naivasha, Samuel Parashina wa Kajiado Kusini, miongoni mwa wengine. Joseph Wahungu, Darubini Wikendi.